Naam, ni mwendo wa kuweka historia isiyoweza kufutika hata milele. Ni mwendo wa kuandika historia kwa upande wa klabu ya Young African dhidi ya Marumo Gallants. Young African uwezo uwanao wa kuweza kuiandika historia ya kimataifa, uwezo uwanao kwa sababu kikosi kiko vizuri. Young African mpaka upande walivyoingia kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, wao lengo lao ilikuwa ni kufika tu katika hatua ya makundi, lakini mpaka sasa hawaamini wamefika fikaje hatua ya nusu fainali, na sasa wanazidi kufanya vizuri, na huu ni muda wao Young African wa kuweza kuiweka historia kubwa ambayo haitoweza kufutika hata milele katika upande wa Afrika nzima, Young African. Sasa cha kufanya tu ni kusina nikukumbushe kwamba hii ni Sam Media, ikiwa tu ni mpya katika channel yetu hii, ikiwa huja subscribe ni kusii tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu ili tuweze kwenda wote sambamba na nipate kujuza uhondo zaidi ambao kikosi ambacho ameweza kuja nacho leo kocha Nasri Nabi. Ukishakwisha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa Sam Media Online TV na utaendelea kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Kocha Nasri Nabi wanamuita profesa na ni kweli ni profesa. Kwa hiyo leo ameamua kuja na kikosi hiki cha Young African ili aweze kuiteketeza mapema Marumo Gallants. Maana Young African nafasi anayo kwa sababu yeye leo anachezea nyumbani. Kwa hiyo nafasi ya kushinda anayo na inabidi afanye namna yote ile ili aweze kushinda. Ikiwa atapoteza akiwa nyumbani, basi atapata wakati mgumu wa kuweza kushinda. Kocha Nasri Nabi leo ameamua kuja na kikosi hiki aweze Kocha Nasri Nabi leo amekuja na kikosi hiki aweze kuiteketeza Marumo Gallants mapema kabisa bila kupoteza muda. Golini kabisa atakaa Diarra, golikipa bora, golikipa muda kamishari. Kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa golikipa huyu. Kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa Diarra mda kamishare, golikipa bora ambaye ameweza kudaka mipira mingi na ambaye mpaka sasa yeye ndiye ameweza kufanya mpaka sasa hapa Young African ilipofikia hatua hii, golikipa Diarra ameweza kudaka magoli mengi sana. Golikipa bora katika upande wa klabu ya Young African Diarra mda kamishare leo atakuwa golini akidaka mipira ya Marumo Gallants. Nani kocha Nasri Nabi anafahamu umuhimu wa golikipa huyu, anafahamu ubora wa golikipa huyu. Kwa hiyo leo anaenda kumwanzisha katika kikosi cha Young African dhidi ya Marumo Gallants, mchezo ambao utachezeka leo saa 10 hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Golikipa atakuwa ni Diarra mda kamishale. Lakini pia kwenye upande wa beki wa pembeni kulia atakuwepo Juma Shabani Soda ya Pemba. Mchezaji bora kabisa mwenye asili ya Kongo, raia wa Kongo. Juma Shabani ni winga anayepambana kweli kweli, ambaye yeye atacheza katika upande wa beki wa pembeni kulia Juma Shabani. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu anavyojituma. Kocha anafahamu ubora wake, anafahamu jinsi anavyotoa assist Juma Shabani Soda ya Pemba. Leo atakuwa katika eneo hilo hilo la beki wa pembeni kulia Juma Shabani Soda ya Pemba. Lakini pia kwenye upande wa beki wa pembeni kushoto atakuwepo Joyce Lomalisa Mutambala. Tunafahamu kijana huyu alivyo bora. Hata kocha Nasri Nabi humwambii kitu kuhusiana na Joyce Lomalisa Mutambala, ni jinsi gani alivyo na spidi, akikamata mpira anakwenda anapohitaji kufika. Ana kipaji kweli kweli cha mpira, ana uwezo mkubwa wa kuweza kuwatikisa na kuwapiga chenga kweli kweli wachezaji wapinzani. Joyce Lomalisa mchezaji bora kabisa kutoka katika kikosi cha Young African, leo atakuwa katika eneo hilo hilo la beki wa pembeni kushoto Joyce Lomalisa Mutambala. Na eneo la ulinzi atakuwepo Baraka Nondo Mwamnyeto. Tunafahamu ubora wa Baraka Nondo Mwamnyeto, kiwango chake kinazidi kuwa bora siku hadi siku. Tunakumbuka mara ya mwisho katika mechi ya Rivers United huko nchini Nigeria, Baraka Nondo Mwamnyeto tunaona ni jinsi gani alizuia na alitengeneza magoli mawili yote yaliyofungwa na Festoni Kalala Mayele. Hii yote ni kazi ya Baraka Nondo Mwamnyeto, beki ambaye anafanya vizuri katika eneo la ulinzi. Baraka Nondo Mwamnyeto yeye ndo alisababisha magoli yale, na yeye pia aliweka ulinzi wa kutosha. Baraka Nondo Mwamnyeto katika eneo hilo la ulinzi leo atakuwa katika eneo hilo la ulinzi Baraka Nondo Mwamnyeto.
Lakini hata kwa peke yake atakuwa akisaidizana na Ibrahim Bacca. Ibrahim naye Bacca tunaona alifanya kazi nzuri kubwa kabisa katika upande wa timu ya Rivers United. Tunaona Ibrahim Bacca alikuwa anazuia kweli mipira, alicheza mpira wa nguvu kweli kweli, alikuwa akijituma kweli kweli, alikuwa akipambana. Lakini pia hata klabu ya Young African inahitaji kumwongezea mkataba Ibrahim Bacca. Tunaona ubora wake unavyozidi kupamba moto siku hadi siku, kwa hiyo mpaka anafikia hatua ya kuweza kuongezewa mkataba Ibrahim Bacca. Atakuwa katika sehemu hilo hilo la ulinzi akisaidizana na Baraka Nondo Mwamnyeto. Ibrahim Bacca atakuwa katika sehemu hiyo. Lakini eneo la viungo wa katikati, katika eneo la viungo wa katikati atakuwepo Yannick Bangala. Eneo la viungo wa katikati atakuwepo Yannick Bangala. Tunafahamu ubora wake, ujuzi wake, tunafahamu jinsi anavyojituma. Yannick Bangala atakuwa katika eneo hilo hilo la viungo wa katikati. Tunafahamu ubora wa mchezaji huyu anavyojituma na alivyo na spidi, atakuwepo eneo hilo Yannick Bangala. Lakini eneo hilo hilo hatakuwa peke yake, eneo hilo lakini eneo la kiungo na eneo la kiungo pia atakuwepo Khalid Aucho. Eneo hilo hilo la kiungo atakuwepo pia Khalid Aucho. Tunafahamu Khalid Aucho anavyojituma, anavyopambana, alivyo na spidi. Kocha Nasri Nabi humwambii kitu kuhusiana na Khalid Aucho. Kwa hiyo Khalid Aucho atakuwa katika eneo hilo hilo la kiungo, atakuwepo katika eneo hilo Khalid Aucho. Lakini eneo hilo hilo la kiungo pia atakuwepo Yahya Mudathir. Tunafahamu Yahya Mudathir anavyopambana kwelikweli, anavyojituma, anavyocheza mpira mizuri. Kocha Nasri Nabi anafahamu ubora wa Yahya Mudathir, atakuwa katika eneo hilo hilo. Eneo hilo hilo atakuwepo Yahya Mudathir akifanya ubora wa eneo hilo hilo la kiungo atakuwepo Yahya Mudathir, mchezaji bora kabisa aliyetokea katika timu ya Azam Sport Club ambaye mpaka sasa anaitumikia Yanga vizuri kweli kweli. Yahya Mudathir atakuwa katika eneo hilo hilo la kiungo, Yahya Mudathir. Lakini pia wingo wa pembeni kulia atakuwepo Jesus Kapeli Morocco. Tunafahamu ubora wa Morocco, kiwango chake kimezidi kupamba moto siku hadi siku. Ni yani anapocheza katika mchezo lazima timu iweze kuondoka na ushindi, na yeye akikamata mpira akiamua kwenda sehemu yoyote anapita. Tunakumbuka mchezo wa mara ya mwisho wa Young Africans dhidi ya Singida Big Stars, alikamata mpira lakini mpinzani akamzuia, lakini akamwangalia vizuri Clement Mzize na akampasia pasi, na ile pasi ambayo tunaona Clement Mzize moja kwa moja aliinyosha katika kamba akafunga goli. Hii ni kazi ya Jesus Kapeli Morocco, alitengeneza bonge la assist. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na anayepambana kweli kweli. Yeye akiamua kupita sehemu yoyote anapita, na akiamua kutengeneza goli anatengeneza. Jesus Kapeli Morocco, raia wa Kongo anayetumikia mpaka sasa Young African, ambaye kiwango chake kinazidi kupamba moto siku hadi siku. Jesus Kapeli Morocco atakuwa winga wa pembeni kulia. Lakini Aziz Ki naye atakuwa anaibia katika eneo hilo hilo la winga, kwa sababu sio nafasi yake hiyo, lakini Aziz Ki atakuwa katika sehemu hiyo hiyo akiibia, kwa sababu kocha Nasri Nabi yeye ndo kaja na kikosi hiki na amekipanga hivi ili aweze kuwachanganya vizuri kweli kweli Marumo Gallants. Kwa hiyo Aziz Ki yeye atakuwa anaibia ibia katika sehemu hiyo ya winga, atakuwa akiibia eneo hiyo ya winga wa kushoto. Aziz Ki atakuwa akiingia na kuibia ibia kwa sababu sio nafasi yake. Aziz Ki mzee wa kufungua atakuwa katika sehemu hiyo ya winga wa kushoto, atakuwa akiibia ibia akitoka na kuingia, akitoka na kuingia, ili aweze kuwachanganya Marumo Gallants na ili Yanga aweze kujishindia ushindi, aweze kujishindia goli. Kwa hiyo atakuwepo hapo Aziz Ki, Stephane Aziz Ki mzee wa kufungua atakuwa katika eneo hilo. Lakini eneo la ushambuliaji atakuwepo Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, kipenzi cha mashabiki wa Young African, kipenzi cha uongozi wa Young African. Fiston Kalala Mayele atakuwa katika sehemu hiyo ya ushambuliaji aweze kuwashambulia vizuri kweli kweli Marumo Gallants. Alama tatu Yanga wanazihitaji kwa namna yote ile, afe mwizi afe mlinzi leo, kwa sababu Young African wapo nyumbani na siku zote mcheza kwao hutuzwa, mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo Young African uwezo wa kushinda huwa nao, na eneo hilo la ushambuliaji atakuwepo Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Young African mchezo wa leo wanaohitaji ili wazidi kujiwekea historia yao kubwa isiyoweza kufutika, maana Simba yeye ameondolewa katika upande wa klabu bingwa. Sasa Young African yeye ndo anazidi kuiwakilisha nchi ya Tanzania. Young African wananchi wao mpaka sasa ndo wanazidi kuiwakilisha Tanzania kimataifa kabisa. Kwa hiyo Young African leo kufa na kupona wanahitaji alama tatu mbele ya Marumo Gallants. Marumo Gallants leo ataondoka na majonzi, maana Young African wamepania mchezo na wanahitaji alama tatu za nguvu katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni Sam Media Online TV, niko situ. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kwa mtu wa kwanza kujipatia habari zetu kabisa za kimichezo kiurahisi kabisa. Lakini pia unaweza ukatuma comment yako hapo chini nasi tutakujibu. Na hii ni Sam Media Online TV.